Mkurugenzi Mipango, Sera na Utafiti, Wizara ya Maji na Nishati Zanzibar, Ndu.Mohammed Hassan Khamis ameshukuru na kutoa pongezi kwa washiriki wote walioshiriki katika mchezo wa ligi ya maji uliofanyika huko Maisara mjini Zanzibar. Amesema kupitia fursa hiyo inaleta umoja wa kufanya kazi na uelewa kwa jamii kuwa ni sehemu ya upatikanaji wa maji safi na salama na kuhakikisha jamii inalinda na kuhifadhi vyanzo vya maji, huku akishukuru DAWASA kushiriki na kutoa pongezi kwa kuchukua nafasi ya kwanza katika mchezo huo.
Kuwashukuru nyote ambao kwa namna moja ama nyingine mmeweza kushiriki katika haya mashindano yetu haya ya michezo. Michezo ni afya. Michezo ni moja ya kitu ambacho kinatuunganisha kwa pamoja. Sote ni wafanyakazi katika level tofauti, lakini kupitia michezo inatufanya sote tuwe kitu kimoja kuweza kushirikiana katika mambo ya msingi. Kama ilivyo lengo la msingi la taasisi yetu ni swala la zima la kuhudumia jamii, hasa hasa katika masala ya maji, maji safi na salama. Kwa hiyo lengo la michezo hii ni kutoa ujumbe kwa jamii katika kulinda vyanzo vya maji, kuhakikisha kwamba jamii inauelewa katika ulinzi wa vyanzo vya maji. Katika hichi kipindi cha sasa tumekuwa tukikabiliwa na changamoto kubwa sana ya uvamizi wa vyanzo vya maji, lakini pia swala zima la uharibifu na uhujumu wa vyanzo vya maji. Kwa hiyo kupitia fursa hizi ambazo tunazo ama kupitia michezo, basi tunaitumia katika kuhakikisha kwamba jamii inapata uelewa na kuchukua na kuwa ni sehemu ya uhifadhi na utunzaji wa vyanzo vya maji. Lakini kwa kweli niwashukuru sana wenzetu wa DAWASA kwa kuweza kushiriki kikamilifu, lakini pia kuweza kuchukua ule ushindi na kwa kutuongoza katika hili jahazi. Lakini pia nichukue nafasi kuwashukuru na wengine wote ambao tuko nyuma. Sote tuko kitu kimoja, tunajenga nchi moja. Kwa hiyo nimepewa kazi moja tu ya kuahirisha ya michezo, nataka niseme mafunzo. Sio mafunzo, ni michezo, lakini tujitayarishe kwa awamu inayofuata baadaye huko tushiriki na wale ambao labda tumetokeza wa pili wa tatu, basi tuwapige na wenzetu ambao DAWASA wametokeza ya kwanza, ili na sisi tuweze kushiriki kikamilifu.
Kwa upande wao viongozi wa timu hiyo Ndu.Simai Mwinyi Othman na Ndu.Mohammed Khamis Magari wamefurahishwa na kutoa pongezi kwa kuandaliwa ligi hiyo, kwani wamepata kujifunza zaidi na kutarajia kufanya vizuri katika michezo ijayo. Kupata taarifa zaidi za michezo hiyo ili waweze kuhamasika na kujiunga nao pamoja. Kupata taarifa zaidi za michezo hiyo ili waweze kuhamasika na kujiunga nao pamoja ili kufikia lengo lililokusudiwa.
Tumefurahia kuona mashindano haya Maji Cup, ambapo kwangu mimi ni mara yangu ya mwanzo kushiriki mashindano haya, kwa sababu nina kama miezi 7 tu toka kukabidhiwa hii timu ya ZURA. Nipongeze kwanza waandaaji, ingawaje kuna changamoto kidogo zimejitokeza. Kwa mfano, mashindano yamekuja ghafla sana, alafu tumeona changamoto kiwanja, siku moja unacheza mechi mbili. Kwa hiyo hii imepelekea wachezaji wafanye kazi ya ziada manake, ili kuweza kumaintain hali halisi ya mashindano yalivyo. Kwa hiyo kiujumla sio mbaya, sio mbaya, tumejifunza, tumeona. Then mwakani labda ikiwa itatokeza hiyo fursa tutajipanga vizuri zaidi. Ningependekeza kwa labda michezo inayotakao kuja kufanyika miaka ijayo itangazwe sana, ili watu waone na waone dhumuni lililokusudiwa, kwa sababu katika mashindano haya labda ni watu wachache, kwa sababu watu wengi hawakupata zile taarifa, kwa hiyo hawajui kuna nini maana yake. Labda mtu mpaka afungue TV aangalie, lakini kama hajafungua TV, hajasikiza redioni, wala hawezi kujua kuna nini. Then maana yake promotion ifanyike, au sio? Taarifa zifike jamii, wajue sasa kwamba huku kuna nini na kina lengo gani.
Na afya. Lakini kubwa zaidi, na pia naomba niwashukuru wachezaji wangu kwa sababu mashindano yalikuwa ni magumu. Sababu mechi unacheza asubuhi, unacheza jioni, unacheza asubuhi, unacheza jioni. Kwa hiyo halikuwa jambo jepesi, halikuwa jambo rahisi, lakini wachezaji wangu wameweza kuvumilia yale mazingira yote ambayo tumekutana nayo, na mwisho wa siku wameweza kuwa washindi, kwa maana wabingwa katika kanda ya Mashariki, na kufanikiwa kupata tiketi ya kwenda kushiriki mashindano haya ya Maji Cup ambazo fainali zake zitafanyika mkoani Dodoma tarehe itakapokuwa imetolewa.
Lakini kubwa zaidi niwapongeze sana waandaaji wa mashindano haya. So far wachezaji wangu wameyatekeleza hayo, wameyatimiza hayo kwa 100%. Nashukuru tumeweza kupata ushindi wa mechi zote tatu kuwafunga, lakini tumeweza kuwafunga Zawa, tumeweza kuwafunga Zura, tumeweza kufunga timu ya jamii. Kwa hiyo sio jambo la masiara. Kwa hiyo tunashukuru sana tumeweza kufanikiwa. Lakini zawadi hii iende kwa wafanyakazi wote wa DAWASA, kwa maana DAWASA wametuamini sisi tumekuja huku kwa ajili ya mashindano. Kwa hiyo hii zawadi tumewapa wao kwamba waamini kwamba sisi tulikuja kufanya kazi ambayo wametutuma, tumetimiza ile kazi ambayo wametufanya. Kwa hiyo wafurahi na tuwashukuru pia na waendelee kutupa support.
Mapema mtendaji mkuu wa taasisi ya watoa huduma za maji kutoka Tanzania Bara Ndu.Constancino Chiwango amewataja washindi wa ligi hiyo na kuingia fainali inayotarajiwa kufanyika jijini Dodoma.
Timu zilizoshiriki katika michezo hii hapa Zanzibar. Tukianza na timu za jamii, kulikuwa na timu ya Kwahani FC, alafu kulikuwa na timu inaitwa Kahawa FC, lakini vile vile kulikuwa na timu inaitwa Bububu FC. Kwa upande wa timu za maji kulikuwa na timu ambazo zilikuwa zinashiriki, timu kutoka Zura Zanzibar, timu kutoka Zawa Mamlaka ya Maji Zanzibar, na kuna timu kutoka DAWASA ambazo ni Mamlaka ya Maji na Usafi wa Mazingira Dar es Salaam na Pwani. Kwa ujumla kulikuwa na timu sita na msimamo uko kama ifuatavyo. Katika timu za jamii, timu ambayo iliongoza ni timu ya Kahawa, timu ya Kahawa FC. Hii timu pamoja na kwamba itapata zawadi hapa ambao utawapa muda si mrefu, lakini imepata chance vile vile ya kwenda kucheza kuiwakilisha Zanzibar timu za jamii mjini Dodoma mwezi wa 9. Za leo ni timu ya Mamlaka ya Maji Zanzibar ZAWA, makofi mengi kwao. Haya, timu ambayo imeshika namba 2 katika kanda hii ni timu ya Zura, makofi kwao. Zura we. Na timu ambayo imeweza kuongoza katika hii kanda si nyingine ni timu ya DAWASA, wapigeni makofi.
Hii ni JUU Media TV, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment channel yetu.